Sakata la wimbo wa Pawa limezidi kuchukua sura mpya kila kukicha mara baada ya kuwepo kwa majibizano ya pande tatu, upande wa Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Sasa muziki wa Bongo Flava, Mbosso alionyesha kukasirishwa na kauli ya msanii Baba Levo kuhusu wimbo wake wa Pawa, ambao Baba Levo anadai kuwa msanii Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia kubwa kuandika wimbo huo. Sasa kupitia posti ya Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mbosso aliweza kucomment comment ambayo iliweza kumuibua mkubwa Diamond Platnumz na kumrudisha tena Mbosso kuweza kumjibu Diamond Platnumz. Nikinukuu posti hiyo ya Baba Levo iliandikwa hivi: tupe melodi yetu, kisha akaweka emoji ya kucheka. Baada ya hapo ndipo Mbosso alipokwenda kushusha comment ndefu kumjibu Baba Levo. Nikinukuu comment hiyo ameandika hivi: Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo? Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Mwisho kunukuu komenti ya Mbosso ambayo alikomenti kupitia posti ya Baba Levo. Baada ya komenti hiyo ndipo Diamond Platnumz pia aliweza kuja kuandika kwenye Insta story yake akiweza kumjibu Mbosso pamoja na Baba Levo. Nikinukuu Insta story ya Diamond ameandika hivi: Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na ninaheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua naitengeneza. Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Nadhani tulishaliongea hili si mara moja wala mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Mwisho kunukuu. Hiyo ilikuwa ni Insta story ya Diamond Platnumz akiweza kumjibu Mbosso pamoja na Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea. Baada ya hapo Mbosso alikuja tena kumjibu Diamond Platnumz kupitia Insta story yake akimaanisha kwamba hawezi kumvunjia heshima mpaka anakufa. Sasa Mbosso amemjibu Diamond juu ya kushirikiana na Baba Levo kutumia vibaya jina lake, ambapo Mbosso amemtupia mpira Diamond kuwa yeye ndiye mtu pekee wa kuweza kumkanya Baba Levo. Nikinukuu Insta story ya Mbosso ameandika hivi: mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu. Mtu wa pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro na sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku nakufa. Mwisho kunukuu. Mbosso alimaliza hivyo kwenye Insta story yake akiweza kumjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond kuzungumza kwamba wanatumia vibaya jina lake na kumhusisha kwenye ugomvi ambao yeye hahusiki nao. Sasa wapo baadhi ya wadau ambao wanachukulia mgogoro huu baina ya hawa watu watatu kama ni sehemu ya kuzima promotion ya kazi ambazo zimeachiwa hivi karibuni za wasanii wengine wa Bongo Flava. Wewe maoni yako ni yapi? Dondosha maoni yako sehemu ya comment. Jina langu ni H+.